Ni time ya 255 255.
Sasa ukisikia changamoto ambazo amezipitia legendari wa muziki wa taarab, namzungumzia Khadija Kopa, of course inasikitisha sana, lakini kwa mama yetu yeye mwenyewe ameweza kudumu kwenye uburudishaji akiwa anafanya vizuri kwa miaka yote hiyo zaidi ya 20 au hata 30, umenielewa eh? Sasa Khadija Kopa amesema kwamba amepitia majungu ya kumvunja moyo kuwa hawezi kuimba. Alipitia mpaka kuitwa ni mwanga ambaye anaua wasanii wenzake. Sasa hapa kuna somo la kujifunza mimi na wewe.
Changamoto ni nyingi ukiwa msanii, hasa ukiwa unafanya vizuri unakuwa na changamoto nyingi, hasa kwa wasanii wenzio. Mtu kama mimi ni chambua mwanga, kila mwimbaji anokufa unaambua umemuua wewe, kwa sababu unataka wewe ubakie pale pale. Akija mwimbaji mzuri akifa unaambua wewe umemuua. Kwa hiyo changamoto nyingi, na hiyo ni hasa ni changamoto mbaya sana ambayo mtu anaweza kumvunja moyo akaona hii kazi haifai niache, lakini mimi sikuvunjika moyo. Kwa hiyo changamoto nyingi, mtu anaweza kurudisha nyuma akamwambia kuna lolote mwana sio, lakini usivunjike moyo, uliza unapoambiwa usikilize basi.
255.
Nikikupa nafasi ya kutaja ngoma gani ambayo unaipenda kutokea kwa Alikiba, utasema ni aha, ndio hiyo sio eh? Anyway, zipo nyingi, sema fresh. Sasa kutokea kwenye kinywa cha Alikiba mwenyewe, je, ni ngoma gani ambaye yeye anaikubali kuliko ngoma zake zote?
Yeah, my everything. Kiukweli bwana, kwa mujibu wa watu wangu wa karibu wasema Lamar piga biti mbaya sana, mbaya kwelikweli, yani nilisema mbaya itoshi, lakini moja wapo Omari Nyembo. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimeimba kwa feeling niliweza kuziba lile gap, lakini kwa binafsi, mimi binafsi naweza kusema kwamba Lamar alifanya kazi nzuri na melody ambayo nimeitumia na maneno yake mle ndani, nimezungumzia vitu ambavyo vipo, unaelewa? Yeah, yani vipo katika mapenzi.
Ni ngoma My Everything ambayo imeandaliwa na producer Lamar.
Ilikuwa mwaka 2013 au 14 nakumbuka, ilikuwa Alikiba alikuja studio, tulirekodi kama nyimbo 4 hivi. Kuna moja alirekodi na AY na Sipwa, kuna nyingine amefanya mwenyewe na My Everything alifanya mwenyewe, na pia tukafanya nyimbo mbili yeye na AY ambazo hazijatoka. So ilikuwa tulianza ku create beat, nili create beat ya mwanzo kwa sababu nilikuwa najua chords zake ambazo anapenda, tunaziita scout, kodi za kiscout. Kwa hivyo nilipoanza ku create akaja akaingiza na melody, alafu baada ya kuingiza vocals nikabadilisha the whole beat ile.
255.
255 tunaifunga na story kutoka kwa Nikki Mbishi, anasema kwamba yeye angekuwa msanii mwenye mamlaka na sanaa ya Tanzania, kipaumbele chake kingekuwa ni Sasa of course unajua mambo mengi yanazungumzwa juu ya kazi za sanaa ya Bongo na wasanii wenyewe, wadau mbalimbali na ishu kama za mirabaha, mikataba, hatimiliki na kadhalika. Kila msanii ana vitu vyake ambavyo yeye anaviona hiki kikifanyiwa kazi mapema basi uchumi kwa wasanii utakuwa stable. Sasa leo Nikki Mbishi anafunguka. Je, angekuwa na mamlaka ya ushawishi kwenye sekta ya sanaa, basi suala hili lingekuwa kipaumbele kwake.
Sasa hapo inatakiwa cha kwanza mimi nafikiri, mimi siku zote kelele zangu ni kwamba ashumu wewe ndo Supanyamwela, ni maisha yako yote wewe una kwa ajili ya kukata viuno, kucheza kila siku. Siku ukivunjika kiuno Supanyamwela, familia yako yote inakufa njaa kwa sababu hatutaona mauno, na ukiacha kukata mauno maana yake ndo hela upate. Ushaelewa? Wasanii wengi wanakuja kufa katika mazingira ya ajabu. Kuna ajali ujue, accident zipo. Kwa hiyo mimi cha kwanza ningejaribu kufanya kwamba sekta ya mziki au sanaa, burudani na michezo kiwe kitu rasmi, ifike hatua ni msanii ambaye anatambulika kwa mujibu wa sheria, sawa, awe anakiinua mgongo na awe ana mafao ya uzeeni, yani utakuwa kuna kima cha chini cha wasanii kulipwa, yani ifike hiyo hatua iwe hivyo. Umeshaona? Isionekane tu kwamba eti unajua mtu anaweza kuambia wewe usiniletee usanii wako hapa, yani maana yake inaonekana kama usanii sio issue, yani kwamba ujanja ujanja, upigaji upigaji, si wasanii wasanii tu hawa. Sasa kile kitu sio, ungekuwa mnajua hawa wasanii wasanii wameajiri hadi watu ambao msanii kama mwajiri dokta, kama mwajiri mwanasheria ambaye msomi, kama mwajiri engineer, kama mwajiri kila mtu ambaye unamjua wewe msomi duniani. Wewe unaniambiaje nisikuletee usanii wangu? Unaona huu usanii tu ameufanya hapa, hamna lolote. Kwa hiyo ifike hatua yani watu watoke kwenye hilo swala kusema usiletee usanii wako. Cha kwanza ni kuirasmisha sekta ya sanaa, burudani na michezo.
255.